Yes, wahenga wanasema siku ya nyani miti yote huteleza. Young Africans leo hii amekutana na mwamba. Young Africans leo hii chupu chupu. Young Africans leo hii ameomba maji, wanasema ameomba mpira uishi, amepelekewa pumzi ya moto katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Young Africans ameambulia alama moja. Mbeya City wanakoma kumwanya, wamemng'ang'ania kweli kweli Young Africans. Wanasema wanaomba mpira uishe, ile nafasi ya mwisho Mbeya City wangeandika bao. Bana, karibu sana tuzungumzie dakika 90 ambazo zimetokea pale mchezo ama mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans 1 Mbeya City 1, Mbeya City 1 Young Africans 1. Nipo na mbukuzi wa soka Miss Kabwe, mdadisi, mchambuzi. Bana, samahani ndugu yangu, samahani kaka.
Tuheshimiane brother. Mimi sio mchambuzi.
Samahani.
Tuheshimiane brother. Sawa, tuendelee.
Bana Kabwe, dakika 90 zimemalizika uwanja Sokoine Mbeya. Sare ya bao 1-1. Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 chungu sana kwa mashabiki wa Young Africans. Dakika 90 mbaya sana kwa mashabiki wa Young Africans, lakini dakika 90 nzuri sana kwa mashabiki wa Mbeya City. Wanakoma kumwanya, lakini kama itoshi waite wagonga nyundo wa jiji la Mbeya. Umeona, zilikuwa dakika 90 nzuri sana. Kwa nini? Ilikuwa ni sanaa ya walimu wawili. Mmoja sanaa yake alionyesha zaidi kwenye uzuiaji, mwingine sanaa yake alionyesha zaidi kwenye kushambulia. Sasa ilikuwa ni kuulizana maswali magumu. Mimi sanaa yangu ya uzuiaji, jaribu kufungua kodi ili uweze kupata magoli, na mimi nitafungua kodi kwa kushambulia kwa kushtukiza. Nikibahatika kufungua kodi na kufunga goli. Sijui umeelewa vizuri eh? Hizo ndio zilikuwa sanaa mbili ambazo zimekutana kati ya Mwalimu Malale 50 na Mwalimu Romain Folz. Lakini all in all, pamoja na maswali yote magumu walioulizana, bado mechi ilikuwa imebalance. Ina maana kila timu wameamua kugawana pointi moja moja, kwa maana alama moja moja. Mbeya City wamechukua alama moja na Young Africans wamechukua alama moja. Kitu ambacho kwangu mimi naona ilikuwa ni fair kabisa kutokana na performances za timu zote mbili. Young Africans hawakuwa bora sana. Hawakuwa bora sana kwa maana ya ile display ya kimchezo, kutengeneza nafasi au kutengeneza nafasi ambazo mara nyingi wamekuwa wakizitengeneza. Lakini ukiacha hivyo pia malalamiko yamekuwa kuhusiana na uwanja pia haukuruhusu wao kuposesi mpira kwa muda mrefu. Walikuwa wanategemea moments mbili, second balls kutokana na mipira mirefu ama set plays kwa maana ya corner, fouls, na ikitokea tu labda penalty ndo at least waweze kupata goal. Lakini ulikuwa uoni Young Africans wakitengeneza nafasi kupitia open play. Walijaribu kuprogress mashambulizi kupitia katikati, lakini Mbeya City walikuwa wengi sana. Wakajaribu kupitia pembeni, bado na penyewe pakawa pazito. Kina Yahya Mbegu leo hii wamesimama imara sana. Sikuona kabisa ubora wa mtu kama Shadrack Boka, lakini vile vile sikuona impact yoyote chanya ya mtu kama Israel Patrick Mwenda. Walishindwa kabisa kuuliza maswali magumu. Lakini pia kwa mawinga wawili, Pacome Zouzoua leo alikuwa na mechi bora sana, na nafikiri kama Young Africans wangeweza kupata goli, basi wangepata goli kupitia kwa Pacome Zouzoua, kwa sababu amecheza katika kiwango bora sana. Huyu sasa ndo X factor. Nafikiri Young Africans kuna eneo Ally Kamwe alikosea kidogo. Huyu ndo alipaswa kuitwa AI.
Kabwe kwamba
Pacome Zouzoua ndo alipaswa kuitwa AI.
vipi kwa Mohamed Doumbia, artificial intelligence?
Mohamed Doumbia alipaswa kubaki kuwa mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine ambao hawajapewa majina.
Hakupaswa kupewa hilo jina
Kwanza halina hadhi.
Mohamed Doumbia kuitwa AI.
Halina hadhi yake, yani hana hadhi ya kuitwa AI kwa sababu ukiangalia anachokifanya, kuna wachezaji wengi kwenye eneo lake wana uwezo wa kukifanya. Yani strength yake kubwa ni pasa. Anapiga pasi tu vizuri na kadhalika. Kiasi ambacho Sure Boy kwenye ubora wake alikuwa anafanya. Hata hivi ukimleta Sure Boy na ule utu uzima wake, Sure Boy anakupa anachokupa.
Kabwe, leo Young Africans walikuwa underdog kwa Mbeya City.
Hapana. Hawakuwa underdog. Young Africans alikuwa top dog kwa Mbeya City. Ila Young Africans kakamatika ipasavyo kwa Mbeya City.
Young Africans leo hii
Kakamatika ipasavyo, yani alikuwa furukuti huku aendi wala huku aendi, kakamatika, yani alikuwa furukuti kweli kweli. Wamemgonga nyundo kisawasa. Ile wanagonga kichwani leo hii Young Africans kakutana na wagonga nyundo wakawa wanamgonga yeye kichwani ngong ngong ngong. Kuna nafasi kama mbili hivi. Sasa hizi tungekuwa tunazungumza mengine watu wangefia uwanjani.
leo Kabwe,
Kuna nafasi kama mbili hivi alikosa Vitalis Mayanga pamoja na Eliud Ambokile.
Sasa hizi tungekuwa tunazika watu kaka.
Kabwe, mbinu za mwalimu Romain Folz ndo zinadhihirisha kwamba bado hajaingia kwenye mfumo wa Young Africans ama Young Africans bado inaendelea kujitafuta. Leo hii mchezo kumalizika kwa sare ya bao 1-1 ndio inatupa tafsiri sahihi. Hii ndio Young Africans tunayoijua.
Duniani kote hakuna timu itakayoweza kutawala mpira miaka mingi zaidi, yani kupita miaka yote wao wanatawala wao, hakuna. Kuna muda itafika hatua watashuka, wata maintain ama watapanda zaidi. Huu ni wakati ambao Young Africans binafsi mimi nikiuangalia wako wanafanya surgery ya kikosi chao, wanakipasua kikosi chao, wanakitibu kikosi chao. Kwa hiyo kuna mpito mwingi sana hapa katikati watapitia. Nishatahadharisha hili mapema kwa sababu aina ya kocha ni mpya, lakini pili hapa katikati Young Africans viongozi wao wamekuwa wakijaribu jaribu sana kufanya baadhi ya vitu, wamekuwa wakibahatisha bahatisha, wamekuwa wakibahatisha bahatisha sana kwenye eneo la ufundi.
Viongozi wa Young Africans,
Tangia ameondoka Miguel Gamondi, Young Africans bado hawajapata kile ambacho wao wanakitaka. Binafsi kwa mimi nilivyoangalia. Kwa nini? Kwa sababu ukiwasikiliza mashabiki wanaitamani Yanga iliyokuwa inacheza chini ya Miguel Gamondi. Wakati viongozi wao wakienda kukaa chini kiufundi, wanaenda kuchukua makocha ambao hawaendani na falsafa ambazo walizokuwa wanafundisha Miguel Gamondi wala Hans van der Pluijm. Sio vizuri. Ukija kwa Sead Ramovic, njoo kwa Hamdi Miloud, wakatuletea nandi technical director wa mchongo hapa, yule nandi Abdul Hamid Mwalin, baadaye akapelekwa kama kocha msaidizi, wakamtoa, hatukujua tena ameenda wapi, hata barua no thank you, hakuna chochote kilichotokea. Sijui umeelewa vizuri. Wamekuja kwa Romain Folz. Hawa wote ni makocha ambao wanacheza direct. Nikukuuliza wewe Singano leo hii, Young Africans walimfukuza Hamdi Miloud kwa nini? Utanijibu nini?
mimi sina majibu kaka.
Young Africans walimfukuza Hamdi Miloud kwa kosa lipi?
Na Ngali alikuwa anashinda mechi vizuri na football inaonekana.
Alikuwa anashinda mechi, kawapa ubingwa. Sio football, alikuwa anacheza direct. Alikuwa anacheza direct. Wao hawakuvutiwa na anavyocheza yeye. Si unaona vizuri? Alikuwa anacheza na ndio wanasema defend to attack kwa kutumia counter attack zaidi. Ndicho ambacho anajaribu kukiinject mwalimu nani? Mwalimu Romain Folz. Sasa tujiulize, kati ya mwalimu Romain Folz na uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said, nani ana matatizo?
Kabwe uamini Folz bado mbinu zake hazijatiki na lawama nyingi kabla mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City, kelele zilikuwa ni kwa Romain Folz. Kwako unataka kumaanisha kwamba Romain Folz hana kosa lolote Young Africans?
Nasimama na Romain Folz.
Kabwe, kwamba
Nasimama na Romain Folz mpaka wamfukuze.
ila kwako
Hana kosa lolote zaidi ya uongozi wa Young Africans.
unaamini Young Africans uongozi ndio kuna shida?
Obvious, uongozi wa Young Africans ndio ulienda kumfanyia tathmini Romain Folz. Lakini kama itoshi, wakamwajiri na technical director Paul Matthew. Si kuna technical director Young Africans, Paul Matthew. Sasa yule Paul Matthew umemleta wa nini kama technical director? Uongozi ulikaa chini wakafanya assessment, wakapitia issue zote za kiufundi, wakasema huyu mtu anatufaa. Mimi siamini yani yule Romain Folz eti akuambia falsafa zangu mimi ni hizi na siamini. Aliwaambia falsafa zangu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Na viongozi wa Young Africans wakakubali. Wakasema huyu mtu anatufaa, tuendane naye. Young Africans wakakubali kwenda naye. Mwisho wa siku leo hii mashabiki wanamlaumu kocha, wanamlaumu kocha wakati mechi 7. Bado mimi nikiangalia vitu vingi vya kiufundi ambavyo anavyoinject Romain Folz bado havijakaa, si umeelewa vizuri? Ila ambacho wanachokitaka wao mashabiki ni kuiona Young Africans ikicheza lile pira biriani, pira Gamondi, pira burudani, pira ambalo kiuhalisia viongozi wa Young Africans wao ndio wamesababisha mpaka hivi sasa Young Africans wasicheze.
Kabwe, viongozi hao pamoja na nani?
Kuanzia Engineer Hersi na uongozi wake wote. Kwa jinsi ambavyo mashabiki wa Young Africans wanapiga pressure ya kutaka huo mpira wao wa kuposesi zaidi, wamefeli. Yaani kuanzia Engineer Hersi na jopo lake lote lile, kwa maana ya uongozi, na kwa jinsi ambavyo mashabiki wa Young Africans nikiwasikia wanapiga kelele kwamba wanataka lile pira biliani, pira burudani lirudi chini ya Miguel Gamondi, viongozi wamefeli.
Kabwe, ni anguko ili kwa Young Africans?
Na nafikiri wasipokuwa makini kama viongozi wa Young Africans wakiwasikiliza mashabiki zaidi na wachambuzi. Jamani, mimi sio mchambuzi, Mimi ni mbukuzi.
Wewe ni mbukuzi,
Kama wakiwasikiliza wachambuzi zaidi bila kufanya tathmini za kiufundi, naliona anguko la Young Africans.
Unaliona?
Anguko la Young Africans. Yaani kama wataendelea kuwasikiliza wachambuzi na mashabiki bila wao kukaa chini na kufanya tathmini ya ufundi, wakiendelea kubahatisha bahatisha, naliona anguko la Young Africans soon as possible. Kwa sababu Young Africans walipofika ilikuwa ni either waende juu zaidi, either wa maintain status yao, ama washuke chini, kwa maana downfall. Kwa kile ambacho walichokuwa wanakifanya Young Africans ndio wame maintain chini ya Romain Folz, wame maintain. Ila kwa hichi ambacho kinaenda kutokea hivi sasa, kwa hizi pressure wanazopiga mashabiki, uongozi ukiwasikiliza wanaenda kuanguka. Niamini mimi, leo tupo mimi hapa na wewe, mimi na wewe tuko hapa, mimi na wewe. Romain Folz hana shida yoyote isipokuwa uongozi wa Young Africa.
Chini ya Engineer Hersi.
Narudia tena, Romain Folz hana shida yoyote isipokuwa uongozi wa Young Africans umeshindwa kuendana na matarajio ya mashabiki zao.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana kimichezo. Sare ya bao 1-1, pressure imeendelea kuwa kubwa sana. Mashabiki wa Young Africans wamejia juu kusema ni kwa nini namna ambavyo mapema kabisa mchezo wa pili tunaambulia alama moja. Msimamo wa ligi Young Africans alama 4, mchezo miwili. Bana Kabwe, next time ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.